Nilikuwa na damu 5.
Eh?
Nilikuwa na damu 5.
5.
Ndio.
Ehe.
Lakini nilikuwa nafuatilia maombi ya saa 3 na watumishi walikuwa wakiniombea. Sasa hivi naenda kupima.
Ulikuja hapa kuombewa?
Ndio.
Nani alikuombea?
Nilikuwa naombewa.
Ehe, nini kimetokea kwenye damu?
Nilivyoenda kupima sasa hivi nina damu 7.6.
Zimeongezeka?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Nashukuru. Hebu nisimulie hapo ka stori yako ka damu hiyo.
Mimi ni binti yangu huyu ni anafanya kazi pale, ametoka Sumbawanga.
Ehe.
Tulivyokuja hapa kwenye madhabahu haya, tumetoka kumnunulia yale ya kuongeza damu yale wajawazito yale matatu na yale maalozera.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Alikuwa anakunywa sana kila siku.
Ehe.
Lakini tulivyoenda kupima 5.4.
Ehe. Hey.
Unajua damu 5.4 ni hatari sana Yote hayo.
Maana imepungua pamoja na kunywa yote hayo.
Na tulivyokuja hapa tulishuhudia kwamba huyu amekuja ni mgonjwa au ni mzaa.
Ehe. Nakumbuka.
Na tatizo lake Ehe.
Ndio huyu ulisema nimemleta. Tena ukasema nimepeleka na sadaka yake madhabahuni.
Ndio, yani Kabisa tulipeleka hapa.
Ulipeleka sadaka madhabahuni. Ukasema apone.
Apone, na hicho kinachofanya damu ipungue ukasema kwamba ni mizimu ya kwao.
Ha, nilikwambia.
Ulisema kwamba ni mizimu ya kwao inamnyonya.
Ehe.
Kwa hiyo tulivyoendelea hapa na maombi, anakuja anaombewa na mama. Tukaenda tena kupima ikawa 6.7.
Ikaanza kupanda.
Ikaanza kupanda 6.7. Na ile kasi ya kununua madawa yale mimi nikaacha. Akawa anakunywa aloe vera tu, yale madude mengine tukaacha. Yaani kwanza alikuwa anakunywa tu kikawaida kama juisi tu. Alivyopima akawa na 6.7.
Imepanda.
Imepanda. Kwa hiyo ile kasi ya kunywa yale mananii ikawa sio sana.
Ndio.
Yaani kawaida. Na ilikuwa kipindi kile kama ni kawaida ukienda anakuwa mpaka 3.
Ndio. Inashuka.
Hali inakuwa mbaya. Sasa juzi juzi nikamwambia nenda kapime kwa sababu tumepita kwenye ile nyota na maombi.
Ulikuja kwenye ibada ya nyota.
Ibada ya nyota tu.
Tulikuwa naomba hapa.
Ndio.
Ndio.
Naomba na maombi anakuwa na bidii. Nikamwambia sasa nenda kapime tena. Juzi kaenda kupima ana 7.6.
Amtaki. Nipe nicheze.